Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mradi huu halmashauri tumefanikiwa kuanzisha kitalu cha miche ya aina mbalimbali ikiwemo mkangazi, misedrela, mitiki, miarobaini, mikaratusi chenye jumla ya miche 204,120 katika kijiji cha Kamilala kwa lengo la kupanda miti hiyo kwenye maeneo ya taasisi za serikali, watu binafsi, kingo za mito pamoja na vyanzo vya maji. Shughuli ya usambazaji na upandaji wa miche hiyo katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu inaendelea. Hivyo napenda kukaribisha katika zoezi la uzinduzi wa shughuli za upandaji miti kiwilaya ambalo tumelikamilisha katika kijiji cha Katuma, ikiwa ni mwendelezo wa zoezi la upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali ya wilaya yetu, hususan kwenye kingo za mito na vyanzo vya maji na maeneo yaliyoharibiwa. Na leo utaongoza zoezi la upandaji miti kama nilivyotangulia kusema la miche la 2461 katika eneo la shamba la kijiji cha Katuma, ikiwa ni sehemu ya miti 2,104,310 iliyopandwa na inayoendelea kupandwa katika maeneo ya taasisi za serikali na watu binafsi, kingo za mito pamoja na vyanzo vya maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uanzishaji wa kitalu cha miti, halmashauri pia kupitia mradi huu imefanikiwa kutengeneza mizinga na vifaa vya ufugaji nyuki kwa ajili ya kuwezesha vikundi vinavyojihusisha na ufugaji nyuki, ambao leo hii utakabidhi mizinga 66 kwa kikundi cha wafuga nyuki waliopo kijiji cha Katuma, lengo kuu ikiwa ni kuwezesha vikundi hivi kuwa na shughuli mbadala za kujipatia kipato na wakati huo huo wakisaidia kuimarisha ulinzi na usimamizi wa misitu yetu. Ni matumaini yetu kuwa vifaa hivi vitachochea jitihada za uhifadhi wa maliasili na misitu na hivyo kuleta matokeo tarajiwa ya mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kwa upande mwingine halmashauri imefanikisha kujengewa na ofisi ya makamu wa rais majiko banifu 6 kwa ajili ya taasisi za serikali ambazo ni shule ya sekondari Mnyagala, shule ya sekondari Landa Milumba na Sibwesa, shule za msingi Kabage, Mpembe pamoja na gereza la Kalila. Pia halmashauri imepokea majiko banifu 150 kwa ajili ya kaya zilizoko kwenye maeneo ya mradi, ambapo leo utakabidhi majiko 19 kwenye kaya 19 zilizopo hapa kata ya Katuma kwa niaba ya kaya zote kwenye eneo la mradi. Majiko haya yametengenezwa kwa lengo la kupunguza matumizi ya kuni na mkaa, ambapo yanatumia kuni kidogo na hivyo kupunguza kasi ya ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa.
Shukurani nyingi sana zimwendee Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uwezeshaji wa mradi huu kupitia fedha alizozileta katika wilaya ya Tanganyika, ikizingatiwa kuwa mradi huu utasaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi na kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia miradi ya ufugaji samaki, kuku, nyuki na umwagiliaji ambayo inatolewa bure na sio mkopo. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu viongozi na wananchi wa wilaya Tanganyika, kidunia mradi huu unaotekelezwa katika nchi 10. Kwa upande wa nchi ya Tanzania, mradi huu unatekelezwa katika mikoa mitano ya Iringa, Mbeya, Rukwa, Njombe na Katavi. Mradi huu unatekelezwa katika wilaya 7 na wilaya Tanganyika ikiwa miongoni mwao, ambapo mradi huu unatekelezwa kupitia halmashauri ya Tanganyika. Ndugu viongozi na wananchi wa wilaya Tanganyika na kata ya Katuma, lengo kuu la mradi huu ni kuimarisha usimamizi wa pamoja wa mazingira na urejeshwaji wa ardhi iliyoharibiwa ili kujenga uhimilivu wa mfumo wa ekolojia na jamii kwa ujumla. Ndugu viongozi na wananchi wa wilaya Tanganyika, hususani kata hii ya Katuma, Sibwesa na Mnyagala, serikali inawasisitiza kuunga mkono jitihada za serikali kwa kuitikia kikamilifu zoezi la upandaji miti, kuto kufanya shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 za mto, hususani katika mto Katuma, ufugaji wa nyuki kupitia mizinga ya kisasa, ufugaji wa samaki kwenye mabwawa, ufugaji wa kuku wa kisasa, matumizi ya majiko banifu ya kupikia, kuepuka kukata miti hovyo na kuzingatia mipango ya matumizi bora ya ardhi iliyokwisha fanyika na inayoendelea kufanyika katika vijiji vyetu ili tuwe na maendeleo endelevu. Ninawasisitiza kuendelea kutunza mradi huu na kuendelea kuhifadhi mazingira kwa ajili ya manufaa ya taifa letu na ulimwengu kwa ujumla. Kwanza mna bahati sana, mmepata fedha nyingi kiasi hiki. Mimi natoka Mpanda jamani. Huu mradi hatuna. Lakini wenzetu Tanganyika mnao, kwa mna kila sababu Ya kuutunza na kuhakikisha unakuwa endelevu. Yale ambayo tunaletewa hapa, tumegawa majiko haya banifu, basi tuyatumie kweli ili tupunguze hayo matumizi ya miti. Kwa hiyo tuepuke kukata hiyo miti yetu ovyo. Lakini pia kwenye mizinga hapa tumegawa mizinga. Nia ni kwamba msitu ukiwepo, ukitundika mzinga wako, nyuki ataingia, utapata asali na bado msitu utaendelea kuwa pale pale. Kwa hiyo haya ambayo yanaletwa kupitia huu mradi, kwa kweli kuna kila sababu ya kusimamia, lakini pia na kuutunza, kwa sababu sio kila mmoja ameweza kunufaika na hii fursa ambayo mmeletewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.